Kitu ambacho kilikufanya wewe umfuate mume wangu moja kwa moja na kwenda kumwambia kama mimi nataka kurudiana na Rama ni nini?
Nilikwambia Priska nampenda Rama. Rama ndo mwanamume ninayempenda.
Sio atakuona wewe ni mtu wa ajabu unaongea maneno haya. Au sio maneno ya kuongea. Zulfati hajawahi.
Wewe una ndoa yako mama.
Iheshimu ile ndoa.
Kuna kitu nataka kukwambia kuhusiana na mke wako.
Hii ndoa hata mwaka hujafika.
Ipe nafasi yake. Priska ndio anakupenda, mwambie.
We kama shida yako hapa unamtaka mtoto nini, we tangaza dau.
Kama Priska ataweza kupewa talaka kutoka kwa mumewe, ni nini hasa kitafuata?
Mimi nachokushauri ni kitu kimoja. Hayo mawazo si mawazo mazuri, ni mawazo mabaya mabaya kabisa.
Okay, ulikuwa unasemaje?
Yaani ulipoondoka tu mitaani nilishafungua moyo wangu kwa ajili yako.
Badala ya Priska kuweza kuachana na mumewe, sio utaweza kuniona mimi kwamba ni mharibifu wa ndoa za watu?
Hilo ndo unataka kuniambia?
Kwa hiyo Rahim ndo amesababisha afeli. So mimi unanisingizia kabisa.
Mama yangu mimi ananitongozea mimi mwanamke.
Mimi sikufuata hayo.
Mimi sikutongozei, nakwambia Ali, nakutafutia stara.
Ukishaona msichana mrembo tu amekupendeza kwa ajili ya urembo wake tu, basi akili yako haifanyi kazi.